Hiyo Charming kwanza imetokana na nini? Una matumia hayo majina kama sehemu ya creation au creativity ulitumia kutengeneza ili jina lenyewe Charming Outfit? Bonge moja ya jina.
Charming Outfit Store ni mojawapo ya kampuni ambazo zinafanya wasanii wakawa na muonekano mzuri tofauti na wasanii na watu pia kawaida.
Star kubwa sana ni kwenye mbanga zako sana. Ni inakuwaje?
Ni Moni Centrozone, kwa hiyo pia sio country boy sana. Kwa hiyo Moni Centrozone pia nimekuwa naye pia kwa muda.
Kweli au ni watu wanasema? Maana unasemekana kwamba ni mshikaji ambaye kwanza unanyoosha sana roho.
Yeah. Yani nina my yangu ambayo ni Runtown Boutique. Nina my brother the CEO of Rooftop Entertainment ambayo ni John Tojo. Yani na my brothers kina Eric IP na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nina watu ambao siku zote wanakuwa wananiambia hapana, hapo umekosea, hapo nitakuwa ufanye hivi ili uweze kufikia malengo. Si unajua my age.
E bwana, mambo vipi? Kama kawaida ni siku nyingine pendwa kabisa, tuko live Kiswahili TV kutoka jiji la Arusha, na leo tupo na star wetu mkali kabisa kutoka mtaani, na leo ana mengi ya kutuambia. Unataka kujua tuko na nani? Basi karibu na sogea karibu na channel yetu, subscribe pale, andika Kiswahili TV. Usisahau upo pia na presenter wako wa kijanja kabisa Bwana Vola. E bwana, mambo vipi mzee Charming?
So anasema nige unyama.
Nyama sana mzee wangu. High school mzee. Kitambo sana uonekani mjomba.
Mitikasi tu si unajua.
Mitikasi wapi siku hizi mzee wangu?
Mitikasi nipo sasa hivi kote, nipo Arusha, nipo Dar, kote tunapambana.
Hadi Arusha.
Kote nipo mwanangu sasa hivi.
Harakati zinasemaje huko?
Tunapambana tu ndio hivyo. Si unajua? Mihangaiko mwanangu.
Hivi bado unapiga ile mambo yako ya Charming Outfit au umeachana nayo kidogo kwa sasa hivi?
Mna Charming Outfit ndo naniweka mjini maji. Siwezi nikaacha unajua.
Kwa mtu kwa mara ya kwanza ambaye hakufahamu anaweza kujua hiyo Charming Outfit ni kitu gani na kinafanya mishe gani na kina mbanga gani sana.
Mna Charming Outfit ni kampuni ambayo inakuwa inajihusisha na mavazi hususan kwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo
Kwa hiyo unapiga miguu yote, unauzia wajuba wenyewe kama wanavyosema, na unauzia pia dada zetu wanapendeza mjini.
yeah man, yeah. That's
Kwa sasa hivi mtu akihitaji labda huduma pale Charming kwa mara ya kwanza, anapatapataje au anaipatapataje hiyo Charming kwanza yenyewe?
Kwa watu wa Arusha kwa sasa hivi akitaka huduma inapatikana pale Mianzini. Kwa Dar es Salaam pia this coming days tutakuwa tunapatikana pale wanapaita karibia na Mlimani City, kitu kama hicho.
Mzee Charming mzee baba. Hiyo kitu inaonekana ni lit sana hiyo. Sasa nikijaribu kufuatilia kidogo, ukiangalia umri wako alafu na hicho unachokifanya, ndugu yangu sio mchezo kabisa.
Mimi bana, kuna kitu napenda kusema kwamba I can, I must and I will. Kwa hiyo chochote ninachokuwa nakitaka kukifanya lazima nikipambanie ili niweze kukifulfill.
Kwa hiyo kwa wakati huu unatumia msemo wa mzee mzima ambaye alishafariki ametembelea mbele yake, rest in peace, nani mzee wetu Mengi.
Yeah, my G.
Noma sana. Lakini hustle zako sana sana umezianza muda gani na ni kipindi gani mpaka inafikia hapa ilipofikia? Maana sio mchezo.
Mi kama Charming Outfit unajua haijaanzishwa muda mrefu, ila kwa sababu niliamua kuipambania ndio maana mpaka sasa hivi watu wamekuwa wakisikia na wakiona huko kwamba inazidi kufanya mengi, si unajua kwenye hii generation ya sasa hivi.
Sasa hii Charming yenyewe outfit, kwa umri wako na yenyewe baba sio mchezo.
Unajua katika mafanikio ya sasa hivi haiangalii umri, ni unaona kabisa kuna watu ambao pia na miaka 50 lakini pia kuna mafanikio ambayo hawana. Kwa hiyo inakuwa inaangalia upambanaji wako, tuna kitu ambacho unaamua kukifanya. Kwa hiyo ukitaka kufanya kitu, inamaanisha ukitaka kufanya kitu ukiamua kukifanya unaweza ukakipambania na kukifanya.
Kwa upande wa Dar es Salaam na Arusha umekuwa ukikimbiza sana. Kuna baadhi ya mastar star fulani hivi wanasemekana pale outfit kwako wanaingia pale wanachukua vitu vya vikali vinaishi navyo. Wale washikaji wale wanang'aa sana, A-list artist kabisa. Unamzungumzia mtu kama Moni Centrozone, Country Boy, wale jamaa kwanza inakuwaje mpaka una hang nao? So mchezo.
Mimi kwanza kwa sasa hivi mtu ambaye nilikuwa na hang naye sana, ambayo nilikuwa ambao pia alikuwa ananiongoza sana sana Dar es Salaam ni Moni Centrozone. Kwa hiyo pia sio country boy sana. Kwa hiyo Moni Centrozone pia nimekuwa naye pia kwa muda, ambaye pia alinikutanisha naye bwana brother DJ Delvic, shout out to DJ Delvic. Yeah, kwa hiyo yeye pia amekuwa akinisupport, amekuwa akifanya kazi zangu ziende sana mjini. Kwa hiyo hata kwa baadhi ya wasanii yeye amekuwa ni chanzo cha kufanya kazi zangu sana ziende.
Tukifuatilia kidogo, wale ni wasanii ambao kwa sasa hivi wanafanya vizuri kama unavyomsemea Moni Centrozone na rafiki yake pia yule, maana Country Boy na Moni pia ni wana ambao wana hang hang pamoja. Yeah. Unajihusisha sana na mambo hayo ya kimziki au ni hizi mbanga tu za kuvalishana?
Mimi najihusisha sana na outfit. Kwa hiyo masuala ya muziki mimi kwa sasa hivi bado it's like bado. Kwa hiyo kwa sasa hivi najihusisha sana na outfit. Unapokuwa unaona watu wanavaa wanapendeza, unajua hata msanii anapoenda kurekodi video, anapoenda kwenye vitu kama interviews, anapoenda kwenye shows, lazima awe na muonekano mzuri. Kwa hiyo lazima awe na mtu nyuma yake ambaye anaweza akawa anamfanya awe na muonekano mzuri. Kwa hiyo Charming Outfit Store ni mojawapo ya kampuni ambazo zinafanya wasanii wakawa na muonekano mzuri, tofauti na wasanii na watu pia kawaida. Yeah.
Sawa sawa. Sasa hiyo Charming kwanza imetokana na nini? Una matumia hayo majina kama sehemu ya creation au creativity ulitumia kutengeneza ili jina lenyewe Charming Outfit? Bonge moja ya jina.
Unajua charming kwa zamani, charming ni kitu kama mcheshi, unajua. Afu always mimi pia ni mcheshi. That's why unaona nikajiita Charming Outfit kwa sababu mimi naitwa Prince. Kwa hiyo it's like pia Prince not my real name. Yeah.
Sawa sawa kabisa. Na pia tunaweza tukapata huduma pale katika mfumo gani? Tunaweza tukapata kwa jumla kabisa nikitaka mzigo au ni reja reja?
Wateja wetu wa Charming Outfit wanapata mzigo wote wa jumla, wanapata mzigo rejareja, wanapata bidhaa. Yeah, maji.
Na sasa hivi tunakuonaona sana Arusha, jijini la Arusha hapa unakimbiza kimbiza na naona wana kibao wana hang hang na wewe kidogo. Juzi kati kuna maneno nilisikia sikia, sikutaka kufuatilia, lakini inasemekana unatembea na mastaa wakubwa sana ni kwenye mbanga zako sana. Ni inakuwaje hii?
Unajua wale watu wana watu, si ndio? Kwa hiyo na mimi biashara yangu ili iweze kwenda lazima niwe na watu. Kwa hiyo napokuwa napata watu tuseme kama wasanii, na mimi nakuwa na watu wangu behind, kwa hiyo biashara yangu lazima iende. Kwa hiyo siku zote ninachokuwa naangalia mimi ni population ya watu. Unajua biashara ni population, kwa hiyo pasipo population siwezi nikafanya kitu.
Kwa upande wa kiskuli skuli, status yako imekaaje?
It's like mimi nimetoboa maji mimi na still kwamba sio kwamba shule nimemaliza, mimi bado ni mambo mambo tu, ila soon nitaendelea kusoma. Nilikuwa niko Tumaini University pale Faculty of Law.
Kwa hiyo bado ni mwanasheria wewe?
Unajua tuna vitu ambavyo tunakuwa tunavipenda na kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa sababu inahitaji kufanyika katika familia zetu, unajua. Yeah.
Inaonekana kama mwanangu umetokea familia fulani hivi ambayo kidogo masuala ya elimu yanasisitizwa, ndio maana unakaza kwenye biashara na elimu, sio?
Yeah, maji nakaza pote mwanangu, elimu ni msingi wa maisha. Yaani tunaweza tukawa tunafanya biashara lakini huwezi jua kesho na kesho kutwa. Kwa unapokuwa na elimu yako inakuwa ni fresh zaidi, sababu tunajua elimu haina mwisho, lakini biashara zetu hizi huwezi jua muda wote zinaweza zikakataa.
Vipi status yako ya relationship ikoje?
Mimi status yangu ya relationship kwa wanawake kwa sasa hivi inabidi tuachane nayo kidogo.
Na hii game ya mambo ya outfit na nini unaipushi mwenyewe au kuna asolini ambazo ziko nyuma nyuma ambazo wewe ndo zinasababisha mpaka ya mambo yanafika hapa ulipo? Maana unasema outfit ya Charming imeanza siku za karibuni tu, lakini success yake ni kubwa.
Success yake ni kubwa tunaweza tusema kwa sababu the way na mimi ninavyoipambania, ila ningekuwa nafungua tu Charming Outfit lakini sipambanii, basi singekuwa hapa ilipo sasa hivi. Kwa hiyo pia siwezi nikawa nasema labda nina watu ambao wanakuwa wanaipush Charming Outfit, hapana, ila na watu ambao wanakuwa kutokana na the age yangu, watu ambao wanakuwa wananisimamia. Yani nina my yangu ambao ni Runtown Boutique, nina my brother the CEO of Rooftop Entertainment ambaye ni John Tojo, yani na my brothers kina Eric IP na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nina watu ambao siku zote wanakuwa wananiambia hapana, hapo umekosea, hapo nitakuwa ufanye hivi ili uweze kufikia malengo. Si unajua my age, mimi ni mdogo, kwa hiyo kuna vitu ambavyo pia vinaweza vinanizidi. Kwa hiyo lazima niwe na watu.
Sawa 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 kabisa mzee mkubwa. Kwani ukiangalia hii mambo ya outfit ya Charming, kuna mpishe nyingine ambayo unafikiria baadaye kuifanya nje na hichi, au utaishi kwenye hii industry ya outfit kwa muda mrefu zaidi kwa kuzidi kutengeneza brand yako izidi kuwa kubwa zaidi, au una mpango wa kufanya mishe nyingine?
Kwanza kitu ambacho watu hawajajua, mimi pia sio kwamba tunahusika na Charming Outfit, pia sisi mimi nakuwa nahusika na jewelers kama silvers, gold, pia tunauza vitu kama hivyo ambayo hiyo ilitokana kwa mzee wangu pale.
Kwa hiyo mzee wako anapiga hizo mbanga, anapiga A Town na pia da pale, na wewe una support harakati za family.
Yeah, pia ndo kimeni na vitu kama hivyo mimi ndo vimenifanya mpaka sasa hivi niko hapa. Kwa hiyo hatuwezi sema eti Charming Outfit from nowhere tulitoka nguo zikaja zenyewe, hapana. Kwa nilitoka huko kwa mzee ndo vitu kama hivyo tulikuwa tuna push Kwa hiyo kwa wale wadada wanajua kwamba wakitaka urembo wote ambao unahusika na madini ya dhahabu, ya silver, yeah, ambayo inapatikana hapo makao mapya.
Kuna issue moja ambayo sana watu wengi wangependa kufahamu kuhusu Charming Outfit. Kwa huduma ya Charming Outfit kwa Tanzania na nje ya Tanzania, tunapataje hiyo huduma?
Kwa huduma ya Charming Outfit kwa Tanzania na nje ya Tanzania inapatikana bro. Unajua?
Inapatikana vipi na mtu akihitaji mzigo anapata pataje?
Kwa sasa hivi unajua kuna kitu inaitwa deliveries. Kwa hiyo deliveries ni popote. Kama tunaweza kuagiza mizigo China ikafika Tanzania, basi haishindikani Charming Outfit kuagiza mzigo alafu ushindwe kufikia. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo unaweza zikatransport mzigo wako kufikia, inategemea na wewe ulipo. Kama upo nje, it means kwamba kama mimi na uwezo wa kufika nje, basi na mzigo unaweza ukafika nje. Kwa hiyo it's like wale watu tu ambao wanataka bidhaa kutoka Charming Outfit Store, unaweza ukaingia Instagram pale ukaandika charming_outfit_store. Unavyoandika pale utaingia kwenye DM yangu, utani DM, utaniambia unataka bidhaa gani, basi mimi nitahakikisha bidhaa hiyo inakufikia kwa wakati popote pale ulipo.
Hiyo imekaa vizuri sana. Alafu kuna issue moja ya fashion. Yaani fashion sasa hivi ni kitu ambacho kidogo watu wengi wamekuwa wakikipenda sana. Sasa ni kitu gani ambacho ukienda Charming Outfit kinakuwa ni tofauti afu kinatofautisha Charming Outfit na watu wengine? Ni kitu gani hicho?
Cha kwanza Charming Outfit mpaka ikaitwa Charming Outfit inamaanisha kwamba hiyo tayari ipo different na mtu mwingine. Kwa hiyo it means kwamba hakuna Charming Outfit mwingine tofauti na mimi. Kwa hiyo mi vitu ambavyo mimi ninavyo ni vitu tofauti. Ya, mimi nauza brand sawa, siuzi ronya, wanaita ronya vitu vya Kichina. Ya, na kisha nakuzia brand mteja wangu, na nahakikisha unapendeza. Na kisha pale popote unapoenda watu wako interested kukuangalia na wajue kwamba umevaa, unajua. Ya.
Hiyo nimependa hiyo. Alafu sasa kuna issue moja ya fashion pamoja na mziki ni kitu ambavyo vinaenda pamoja sana. Hapa juzi kati hapa kuna taarifa zilikuwepo zinatembea tembea, bwana Charming kaonekana na Mabantu. Mabantu walikuwa na show Arusha. Hii imekaaje mpaka ukawa una hang nao? Ni marafiki zako pia wa muda mrefu au mna dili nyingine mnapiga?
Kwa Mabantu nilivyoonana nao juzi ni kwamba walikuwa wana show Arusha hapo ya Beach River. Na mimi nilionana nao kutokana na ni biashara, tumeonana kwa ajili ya biashara. Kwa kwamba wale ni wasanii, kwa hiyo lazima wawe na muonekano. Kwa hiyo wanapofika sehemu kama Arusha, the king himself of outfit nipo hapa, kwa hiyo lazima wanicheck Charming Outfit. Yo Prince vipi, 1 2 3, lazima wapoe watishi. Kuna mimi ndo kazi yangu, nitahakikisha wamepoa, nitahakikisha wanatisha, nitahakikisha wana muonekano. Unajua kitu cha kwanza mtu anapokuwa anakuona kwa mara ya kwanza au anapokuwa anakuona for the first sight, unajua anakuangalia ni muonekano wako, unakuwa una describe wewe ni nani. Muonekano wako tunakufanya mtu awe attention na wewe.
Sawa sawa. Alafu pia kwenye game ya music unaonekana pia kwenye industry kama vile ni mtu ambaye upo karibu karibu sana. Wewe unapenda aina gani sana ya muziki?
Mimi mwanangu, mimi napenda tu muziki ya taratibu, muziki ya mapenzi ya kina Lord Music, kina Mario. Ndio muziki yangu ambayo mimi naweza nikasikiliza nikiwa nimechill.
Kwa Tanzania kuna wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye hii game. Sasa hivi ukimwangalia mtu kama Konde Boy, ukimwangalia Diamond Platnumz, ukimwangalia mtu kama akina Jux na washikaji fulani hivi ambao kwenye hii game sasa hizi wana trend sana. Kati ya hao jamaa A-list artist gani wawili ambao unawakubali sana, yani kweli hao jamaa hatari?
Wote ni wanyama mwanangu, kwa sababu sasa nikiwabagua na muziki yao nasikiliza nitakuwa mnafiki. Maana nikimsifia Konde Boy, nikimsifia Mondi, alafu sijui nikamwacha labda Mario, itakuwa ni muongo, kwa sababu nawasikiliza wote. Labda muziki wao ukipigwa nikaacha kusikiliza sawa, lakini mimi nawasikiliza wote. Kwa hiyo hamna msanii ambaye mimi naweza nikasema nampinga.
Baba umeiva, yani umegawanyika kabisa. Yani kwenye industry ya fashion unaua mazima, alafu kuja kwenye industry ya music ndio hiyo unaisupport. Kwa sasa hivi kuna mambo yanaendelea sana kwenye game na nini. Wewe unatoa ushauri kwenye hii game ya sasa hivi, watu wafanye nini zaidi ili kuhakikisha kwamba wanafika pale ambapo wanatakiwa kufika kwa ubora zaidi, kama ambavyo unaikaza Charming inafika, inaonekana kubwa, inatisha, ina roll up na ina pull up sana.
Cha msingi watu wafanye kazi, tuache maneno, watu wafanye kazi, wafocus katika mitikasi yao, mambo ambayo hayahusu waachane nayo. Unajua unapokuwa unafuatilia mambo ambayo wewe hayakuhusu unakuwa unapoteza muda mwingi sana, lakini unapokuwa una focus katika career yako, basi unaweza kufikia malengo yako kwa muda ambao hujategemea unaweza kufikia.
Kama ulivyoona Nilikuwa na CEO himself wa Charming Outfit Store pale, wakali wa fasheni kabisa, wanakimbiza Dar na Arusha kama taarifa zilivyotolewa na CEO mwenyewe. Anazidi kukimbiza kuhusiana na masuala ya fashion na Arusha na sehemu zozote ambazo unahitaji mzigo utaupata kwa haraka na kwa bei safi kabisa. Jamaa mwenyewe kila himself kwenye masuala ya fashion. Lakini pia upo hapa na hosti wako mwenyewe Bwana Vola, na hii ni Kiswahili TV online live kabisa kutoka katika jiji la Arusha, na nyuma ya kamera kule kama kawaida tuko na mtu mzima Deco B, na pia unaweza ukatupata katika channel yetu kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa zaidi, kwa story kali kabisa na infotainment ya kutosha kabisa katika jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla na worldwide. Tupatikana pale YouTube, unaweza ukasubscribe ukapata taarifa zetu.